DW Habari za Afrika.
Mogadishu. Polisi kwenye mji mkuu wa Somalia wa Mogadishu imesema kuwa makabiliano ya risasi yaliyodumu kwa zaidi ya saa 13 na wanamgambo wa Al-Shabaab mjini Mogadishu yamemalizika. Wanamgambo wa Al-Shabaab waliishambulia hoteli moja maarufu karibu na makazi ya rais usiku wa kuamkia leo. Kulingana na afisa mmoja wa polisi Abduraimu Yusufu, wanamgambo wote magaidi wameuawa na hali ya utulivu imerejea, huku maafisa wa usalama wakifanya uchunguzi wa kina. Kabla ya taarifa hizo, milio ya risasi na milipuko iliripotiwa kuendelea mapema leo asubuhi baada ya Al-Shabab kushambulia hoteli ya SYL iliyoko mjini Mogadishu. Hoteli hiyo imekuwa ikilengwa katika mashambulizi yaliyopita, huku Al-Shabab ikidai kuhusika na shambulio hilo. Haikujulikana mara moja kama kulikuwa na watu waliofariki. Dakar. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Senegal, Ousmane Sonko, ameachiliwa huru jana, siku chache kabla ya uchaguzi wa rais nchini humo uliopangwa kufanyika baadaye mwezi huu. Sonko anazingatiwa kuwa mpinzani mkuu wa chama tawala cha rais Macky Sall. Mara baada ya kuachiwa, Sonko alipokelewa nje ya gereza na umati wa wafuasi wake waliokuwa wakipeperusha bendera, kuimba na kuinua mabango. Mwanasiasa huyo amekuwa gerezani tangu mwezi Julai na amekuwa akipambana kisheria kwa muda mrefu ili kuweza kuwania urais katika uchaguzi wa Machi 24. Wakili wake Bamba Cissé amesema Sonko pamoja na mshirika wake mkubwa Bassirou Diomaye Faye wote wameachiliwa huru. Faye tayari ameteuliwa kuwa mgombea wa upinzani baada ya Sonko kuzuiwa kuwania nafasi hiyo. Haikujulikana mara moja namna kuachiliwa kwake kutakavyoathiri uchaguzi wa Senegal. Nairobi. Madaktari wa hospitali za umma nchini Kenya walianza mgomo wa kitaifa jana wakiilaumu serikali kwa kushindwa kutekeleza ahadi zilizowekwa kwenye makubaliano kati ya serikali na muungano wa madaktari yaliyotiwa saini mwaka 2017. Makubaliano hayo yalifikiwa baada ya mgomo wa madaktari wa siku 100 ambao ulisababisha watu kufa kutokana na kukosa huduma ya watabibu. Muungano huo wa madaktari na madaktari wa meno nchini Kenya umesema madaktari wamegoma ili kushinikiza madai yao ya kupatiwa bima ya matibabu na pia kulaani hatua ya serikali ya kutowapa kazi wahitimu wa mafunzo ya matibabu wapatao 1200. Katibu mkuu wa chama cha madaktari Kenya, Daktari Davji Bhimji, amesema madaktari 4000 wanashiriki mgomo huo licha ya amri ya mahakama ya kazi kukitaka chama hicho kusitisha mgomo ili kuruhusu mazungumzo na serikali. Addis Ababa. Vyombo vya habari nchini Ethiopia vimeripoti juu ya kuachiliwa kwa kiongozi wa zamani wa mkoa wa Somali ulioko kusini mashariki mwa Ethiopia miaka 5 baada ya kuwa gerezani. Kiongozi huyo Abdi Muhamed Omar maarufu kama Abdi Ilei alikamatwa mwezi Agosti mwaka 2018 na alishtakiwa kwa kuchochea ghasia katika mkoa huo wa Ethiopia unaokabiliwa na hali tete ya mapigano. Alikabiliwa na mashtaka hayo baada ya kutokea mapigano katika mji mkuu wa mkoa huo wa Somali wa Jijiga na miji ya karibu yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa. Shirika la habari la Ethiopia ENA limetangaza kuwa wizara ya sheria imeondoa mashtaka dhidi ya Abdi kwa maslahi ya raia. Mkoa wa Somali wenye idadi kubwa ya wakazi wenye asili ya Kisomali ni wa pili kwa ukubwa nchini Ethiopia na ni mojawapo ya maeneo yasiyo na usalama imara. Tripoli. Waokoaji wa baharini kutoka shirika la misaada la Ulaya la SOS Mediterranee wamesema waliwaokoa watu 25 hapo jana kutoka kwenye mashua iliyoelea katika bahari ya Mediterranean kwa siku kadhaa baada ya injini ya mashua hiyo kupata matatizo. Watu kadhaa wanahofiwa kufa katika maafa hayo ya boti hiyo iliyokuwa inaelekea Ulaya baada ya kuondoka kutoka nchini Libya. Watu walionusurika wamesema kuwa karibu wenzao 60 wamekufa. Shirika hilo la uokoaji limeandika kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba watu wawili waliopoteza fahamu wamesafirishwa katika kisiwa cha Sicily nchini Italia. Walinzi wa pwani wa Italia hawakutoa taarifa yoyote kuhusiana na mkasa huo. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW.